Nimekuwa nikisoma vitu vingi sana na mara zote nimekuwa nikiangalia zaidi vitu ambavyo vinaweza vikaniboresha mimi au kuongeza maarifa yangu au ufahamu wangu kwa namna moja kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kusoma, kusikiliza, kutazama, yote ni katika process ya kujifunza pia. Kuna msanii mmoja aliwahi kusema hivi kwamba urembo na uzuri uko ndani, kwa nje mnajiongopea, muuza sura usikose amani, makunyanzi ikikutokea. Okay, huyu ni msanii wa hip hop anaitwa Bwana Farid Kubanda. Maneno ambayo yaliwahi kunifikirisha kwamba urembo na uzuri uko ndani, kwa nje mnajiongopea, muuza sura usikose amani, makunyanzi ikikutokea. Inanikumbusha scenario ya vijana wengi leo hii ambavyo, au watu wengi leo hii walivyo bize kutengeneza au kung'arisha kwa nje na kutaka watu waone kwamba poa poa poa, lakini ndani kumbe kumeoza, huku kubovu, kuko ovyo. Lakini charity begins at home, kwamba upendo unaanzia nyumbani, so it all starts from within, kwamba kama ni furaha, kama ni mafanikio, kama ni chochote kile, kama ni uzuri, basi uanzie kwa ndani, kwa nje tunajiongopea. Kwa nini? Kwa sababu sura sio roho. Kwamba mtu anaweza akawa na sura nzuri sana lakini akawa yani ndio mafia vibaya, yani mtu katili vibaya sana. Alafu yule mwenye sura mbaya anaweza kuwa mnamkimbia, mnamkwepa, alafu ndio mwenye sura nzuri, kwa mkaa mnajikosesha neema ambazo mngeweza kuzipata kwa kuwa karibu naye, lakini kwa sababu sura yake ikawakimbiza ikawapeleka mbali zaidi. So leo hii nataka tujadili kidogo. This is a class, it's a discussion, na kutaka wewe pia ushiriki sana kwenye comments hapo chini, unijibu swali hili kwamba nini maana ya kujipenda? I love myself. I love myself, you know. Nini maana ya kujipenda? Karibu. Success Path Network, Each One Teach One. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana sana sana. Unaojiunga kwa mara ya kwanza, tafadhali hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele ili tuende pamoja, na ukipenda video zetu tafadhali hakikisha una share kwa watu wengine, gonga like na pia comment hapo chini. Kama leo hii ninahitaji sana comment yako kwa sababu this is a class discussion, SPN class discussion. So let's do this. Today I'm asking, what is self love? Nini maana ya kujipenda? Mtu anaposema anajipenda, quote nilianza nayo is it a quote or something ambayo aliandika Bwana Faridi kwamba urembo na uzuri uko ndani, kwa nje mnajiongopea, muuza sura usikose amani, makunyanzi ikikutokea. Sasa muuza sura au watu wauza sura, hii ni imetumika kwa maana ya kuonesha kwamba watu ambao wanataka sana waonekane wazuri, so poda nini mzee, vitaulo nini mzee, kunywa maji mengi. Hii ya kunywa maji ilikuja nini? Maana yake kuna mtu mmoja alikuwa anaonekana akasema maji ndio yanamsaidia, so vitaulo, scrubs, sijui nini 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 nini, vitu vyote ambavyo watu wanatumia ili kwamba waonekane shiny, wanang'aa nini, wako sawa. Lakini ndani vipi? Na je, tunaboresha wapi? Nini maana ya kujipenda? Yani this is the discussion. Nini maana ya kujipenda? Au tuseme kwamba kujipenda maana yake ni kuhakikisha muonekano mzuri. Kwa hiyo sisi tuseme kwamba tumeamua kuchagua tafsiri rahisi zaidi ya kujipenda ambayo tumekimbilia tu kwenye muonekano, kwa sababu ndipo watu wengi wataona na kupata feedback. Japo sio mbaya kufanya hivi, na of course inashauriwa kujipenda kwa kuhakikisha unaonekana vizuri, lakini je, ndio tafsiri pekee? Manake katika uwanja mpana leo hii naona kama watu wengi hii ndio tafsiri hasa, kwamba kujipenda, yani mtu, mitandao pia imetumika sasa, inatumika sana sasa hivi kuonesha kama ndio mtu fulani anajipenda, ndio anaishi vizuri, ndio nini. Lakini kumbuka kwamba kwa sehemu kama mitandaoni, mi naona kwa uwazi kabisa kwamba sehemu kubwa mtu anachagua cha kuonesha. Yani sio ile sehemu kwamba kuna kamera ambayo inakupigia 24/7 ya kila mtu anavyoishi bila yeye kujua na unaona. Lakini kama ingekuwa hivyo, ina maana tungekuwa tunaona vitu vingi zaidi. Lakini still, je, ni kweli hatuna majibu ya kuweza kuyapata kwenye namna gani watu wanajipenda au watu wanavyoishi au watu walivyo au hali zao halisi kabisa, kuachana na yale tunayaona kwenye mitandao ya kijamii? The answer is no. Njia ipo, sio kwamba njia hakuna. Zaidi, ukitaka kupata majibu ya vitu kama hivi, usiulize wala usiangalie watu wanachokuonesha, ila angalia feedback kwenye matendo ya watu, angalia kwenye maneno ya watu, watu wanaoongea, kwenye namna wanavyoishi, sana sana kwenye matendo wanayoishi. Kwenye matendo unaweza ukapata feedback kwamba do bwana, hapo hali ni ngumu, au bwana, hapo kuko sawa. Lakini ukisubiri kuoneshwa kwenye Instagram, sidhani kama utaona kile ambacho ni uhalisia hasa. Kwa hiyo, nini maana ya kujipenda? Je, kujipenda ni kuvaa tu vizuri? Kujipenda ni kupiga picha sehemu kali kali kwenye nini, yani maeneo mazuri makali nini, na ma device makubwa kubwa makali manini, magari, masimu makali, macho matatu, kupiga picha ndio kujipenda?
Sasa binafsi nina tafsiri yangu ya kujipenda ambayo nataka nikushirikishe, afu ndio maana nimesema nataka sana mawazo yako hapo chini ili na mimi nisome kutoka kwa watu wengine wanaona nini kwao kujipenda ni nini, lakini pia nyie pia au wewe unayetazama sasa hivi kwamba wewe pia unafikiria nini kuhusiana na huu mtazamo ambao nimesema mimi kuhusu kujipenda. To me kujipenda sipishani sana na yule msanii aliyeandika yale mawazo kwamba urembo na uzuri uko ndani, kwa nje mnajiongopea. Sawa? Kwamba lazima ianzie ndani hapa kichwani. Mimi naamini kabisa kwamba kama unajipenda vizuri lazima utataka kujiweka sawa upstairs, kwa sababu ndani kukiwa sawa then nje kutakuwa sawa. Lakini nje kunaweza kukawa sawa, lakini kumbe ndani kumeoza na hamna kitu chochote. Kwa nini upoteze muda mwingi sana uishi kama mtumwa kwa kutaka muda wote kuwaaminisha watu kwamba bana mimi nipo hapa, bana mimi siko hapa, mimi bana niko hapa? Yaani kwa nini uishi kwa ajili ya kutaka hiyo? Kwa hiyo tafsiri halisi ya kujipenda ni kuhakikisha kwamba yani ujipende sana kiasi kwamba uwe tayari kushibisha akili yako na maarifa mapya kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na maarifa mapya ni tafsiri kubwa sana, ndio chanzo cha kwanza cha kujitambua wewe ni nani. Niamini mimi kwamba kama hakuna maarifa mapya unayopata, hamna maarifa ambayo yanaamsha akili yako na ya kukufanya uweze kufikiria zaidi kuhusu your circumstance. Your circumstance maana yake kufikiria kuhusu hali yako wewe kama wewe, ndipo utaanza kujitambua, ndipo unaweza kuona okay, kumbe mimi nimefanya hivi, nafikiri ni kwa sababu mimi nipo hivi. Kwa hiyo kama mimi nipo hivi, ukishajijua wewe uko vipi, ina maana utajua hata wewe unatakiwa kufanya nini. Wewe kutakiwa kufanya nini maana yake ni shughuli za namna gani ambazo wewe unazotakiwa kufanya, ambazo ukizifanya sio tu zinakupendeza, maana yake ni kwamba ukizifanya zinaweza zikakuletea mafanikio makubwa, kwa sababu kwanza utakuwa unafanya kitu ambacho unakipenda, kitakuunganisha na watu zaidi. Kufeli kupo kwenye kila biashara, unaweza ukafeli, lakini utakapofeli utaelewa, na utaelewa kwa haraka zaidi, hata kuwa tayari kuchunguza kwa nini umefeli au kwa nini umeanguka au kwa nini kitu fulani kimetokea. Hiyo yote tunajadili katika topic yangu ile ile ambayo nimeitambulisha pale mwanzo kwamba nini maana ya kujipenda, what is self love? To me inaenda sehemu nyingi sana. It's what you consume, ni kile ambacho unaingiza kwenye mwili wako, kwenye akili yako. Pia unachokula. Kama unakula ovyo ovyo, wewe unajipenda kweli? Maanake kwenye kula ovyo pia hapa tunaweza kuwa tukaingiza labda na vyakula kama junk food. Unajua junk food baba vyakula vya kukanga kanga nini ambavyo vinaonekana sasa hivi kama sijui nini ambacho kimewaonesha watu wengi na kuwafanya waone kwamba labda kula junk food au vyakula ya kukanga kanga haya labda sijui machips, makuku, manini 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 inaonesha kwamba yani mtu uko juu au unakula vizuri, lakini katika uhalisia wake kwamba labda unaharibu afya yako kabisa, kwamba labda vinatakiwa lakini kwa kiasi kidogo. Unatakiwa ule vyakula ambavyo vinatengeneza mwili wako, vinaimarisha mwili wako ili viweze kukuandaa uweze kuwa tayari kupambana na majukumu yako ya kila siku bila kuchosha mwili wako au bila kuharibu mwili wako. Tunaona watu wengi saizi wanapata matatizo mengi sana ya kiafya kwa sababu tu ya kula vibaya. Kwa hiyo kujipenda kuna mambo mengi sana, the way you handle yourself, unavyojichukulia wewe mbele ya watu wengine, unavyozungumza na watu wengine, unawachukuliaje watu wengine, ni mtu mwenye kuwadharau watu wengine, ni mtu mwenye kuwaheshimu watu wengine, kwa sababu mara zote ni kwamba kile utakachorusha kwenye maisha ndicho kitakachorudi. Whatever that you give is what you're gonna get back, okay? Kwamba unachokitoa ndio utakachokipata. The way utakavyoheshimu watu ndivyo ambavyo watakuheshimu watu wengine. Kwa hiyo hii yote iko katika cycle ya kujipenda. Mimi naomba niishie hapa, nataka nikuachie nafasi wewe pia uniambie mengine mengi ambayo mimi sijayasema, lakini kujipenda ni uwanja mpana sana. So, do you love yourself? How? Tell me, unajipenda how, kivipi? Yani nini maana ya kujipenda? Na pia nakuruhusu kuyachambua kidogo yale ambayo nimesema mimi, niambie chini kwenye comment section. Hiyo ndio sehemu ambayo baadaye nakaa na kuzungumza na watu pale, tunajibishana pale mambo machache machache. To me, kama unajipenda, kumbuka niliongelea kuhusu kuingiza maarifa mapya kichwani, basi nina vitabu kadhaa. Kuna kitabu kama hiki hapa kinaitwa Tabia za Kitajiri. Kuna kitabu kingine kinaitwa Kanuni ya Siku ya Mafanikio. Hivi vitabu vyote vinauzwa 20,000 20. Unachotakiwa kufanya ni kuniandikia tu kitabu, acha nafasi, andika sehemu ulipo, itume kwenda namba hiyo. Message ya kawaida au WhatsApp itanifikia. Till next time, Success Path Network, each one teach one. Bye bye.